Namna ambavyo uwanja ulionekana kusheheni mapema kabisa kabla ya mchezo, takriban saa 7 hivi tayari unaweza ukasema kwamba nyomi lilikuwa kubwa kwelikweli katika uwanja ule ambao tunasema mchezo ulienda kupigwa pale, yes, Ali Hassan Mwinyi.
Watu walitaka mchezo. Ali Hassan Mwinyi.
Na maswali yakawa ni mengi kwa sababu pia nikutana na mijadala ya hapa na pale, watu wakawa wanajiuliza kwamba kile ambacho kilijitokeza ni thamani na ubora wa Simba Sports peke yake na kiu ya watu kuitazama, ama pengine ilichangiwa na ile hype ambayo tuliona. Maanake kuelekea mchezo kuna vitu vingi vilikuwa vinazungumzwa. Christina Mwagala alikuwa anazunguka huku na kule, unamsikia namna ambavyo alikuwa anajivuna anatamba kweli kweli. Na kwa sasa hivi tunavyosema mapato 100% anachukua mwenyeji.
Mwenyeji ya.
Tunaweza kusema Christina Mwagala pengine aliupiga mwingi zaidi kuelekea kwenye mchezo.
Kwenye eneo la riziki.
Weka vizuri eneo la riziki.
La riziki ya. Tabora waliuongeza thamani huu mchezo kabla hata hujachezwa.
Haya.
Waliuongeza thamani mapema sana kwa matokeo mazuri ambayo walikuwa wanayapata katika michezo iliyopita. Na ukitazama katika timu ambazo zilikuwa zimeonekana zinafanya vizuri kabla ya huu mchezo, Tabora pia ipo katika listi ya timu ambazo zimeonekana zikifanya vizuri katika raundi ambazo zimeshachezwa huko nyuma, takriban raundi 15. Kwa mazingira ya Tabora kuonekana kuwa bora ilizidisha mvuto kwa upande wa wapinzani na kwa upande wa wao wenyewe, kwa sababu pia walikuwa katika uwanja wa nyumbani.
Awe.
Kwa hiyo mazingira ya thamani ambayo waliongeza na matokeo mazuri ambayo walikuwa wameyapata imeongezea nguvu na mashabiki kwenda kushuhudia kama iliweza kutokea kwa Yanga, kama iliweza kutokea kwa Singida Black Star, kama iliweza kutokea kwa Azam, kwa nini isitokee kwa Simba? Kwa hiyo yale ni kama zilikuwa nyingi na iliongeza nguvu kwa upande wa wachezaji na iliongeza nguvu pia kwa upande wa mashabiki kwenda kujaza uwanja mapema na kushuhudia kwamba Simba anaweza kufungwa na Tabora United kama Yanga ambavyo walifungwa. Kwa hiyo mazingira ya Tabora walichokifanya katika michezo iliyopita ndio kitu pekee ambacho nakiona kiliongeza nguvu ya ziada kuona mashabiki wakijaa. Lakini sababu nyingine tunafahamu hizi klabu mbili Simba na Yanga wamekuwa na huo uwezo wa kujaza viwanja hasa wanapokwenda mikoani.
Viwanja.
Ni kama wanakuwa wamewamisi vile. Yaani kwa viwanja vya Dar, kwa sababu kila siku wachezaji wanaonekana. Kila siku mashabiki pia wanaenda kuwaona uwanjani. Hauoni mashabiki wakijaza uwanja wa Mkapa au wa KMC au wa Azam Complex. Lakini wakitoka tu wakienda tu Morogoro hapo mapema sana wamekuwa wakiwa na nyomi la watu. Hiyo imeonekana mara nyingi, si mara ya kwanza. Kwa hiyo Simba na Yanga wana utawala wao katika eneo zima la mashabiki pindi wanapokwenda katika viwanja vya mikoani. Wamekuwa wakiwavutia mashabiki wakitamani kwenda kuwaona na ndio maana wanaenda kujaza. Kwa mambo yalikuwa mawili tu, Simba na Yanga, kwa sababu jana alikuwa anacheza Simba, Simba na mvuto wake katika michezo hii, Simba na mvuto wake katika michezo ya mikoani, na Tabora pia alikuwa na thamani ambayo aliionyesha kabla ya mchezo huu ambao hujachezwa, kwa sababu tayari alishamfunga mtani ambaye ni Yanga, alishamfunga Azam, asha draw na Singida Black Star.
Sawa.